Waswahili, Waswahili, Mwijaku amtolea uvivu Diamond Platnumz kwa kuachana Darasa pamoja na Bill Nenga, Billnass.
Hii Mwijaku ameweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Ameweza kuposti maneno ambayo kwa namna moja ama namna nyingine amejaribu kuwakosoa vikali wakina Billnass pamoja na mwenzie Darasa kwamba wao wakiwa na jambo lao ama shughuli, Diamond anapokuwa na shughuli yake basi wao wanatoa support ya 100%. Lakini leo bwana, kwenye performance zao ama kwenye show zao bwana, wasanii mbalimbali wameweza kushiriki kwenye show zao, lakini Diamond Platnumz ingawa tunafahamu yuko chini, lakini hajaonyesha kusapoti hata kwa kuposti. Hii hapa, hii unaweza kuwasomea Mswahilina ili wapate kujua kinaga ubaga.
Na nukuu kama ilivyoandikwa hapa na Mwijaku, anasema kwamba Darasa na Billnass, nimefuatilia show zenu, mko vizuri sana, but najiuliza why Mwambino hajawasapoti na nyie huwa mnajitoa sana kwa show zake. Wasanii kwa nini hamjifunzi? Jana wasanii wote wakubwa walikuwa stejini, why not him? Akaendelea hapa kwenye caption akasema why show za Mwambino mnajitoa tena bure, lakini zenu haji kabisa. Kogwa, hilo umelisikia hilo?
Mimi hilo nimelisikia na nasema kwamba naweza nikawa naunga mkono, lakini kwa kuangalia point, umeelewa bwana eh? Kwa kuangalia point za msingi. Of course kwamba Diamond Platnumz ukizungumzia kwenye support, sawa bwana, Diamond Platnumz ana support watu wengi.
Sasa katika hili mbona hajasapoti kwa hata kuposti katika Instagram yake ama mtandao wa kijamii wowote ule kwamba anawasapoti wadogo zake ama anasapoti ndugu zake?
Unachosema ni sahihi, na tukumbuke show ilikuwa ni jana, leo bado ana muda, lakini pia Diamond Platnumz siwezi kuamini kwamba ndo yeye ambaye analani akaunti zake.
Sasa wewe unataka yaani swala ukisema account ya Diamond Platnumz manake maamuzi yanatoka kwake, kipostiwe hiki, kiwekwe hiki, kitolewe hiki. Lakini pia vile vile jana tumeona amekwenda Ngorongoro kula bata na wenzake na kumwacha King'ang'a huko nyuma. Mbona zimepostiwa posti zile zimepostiwa, why wasiposti posti za wenzao?
Sasa mimi kitu ambacho najaribu hapa Mswahilini, na mimi naweka ushabiki pembeni, naongelea kitu kwenye fact. Diamond sometime akizingua waga nampa makavu yake, lakini kama Kogwa, kitu ambacho nimekiona Mwijaku anachojaribu kukizungumza hapo, sawa, hakina mantiki. Sawa, kwanza tujiulize, je, alikuwa invited?
Sio kuwa invited, mbona wana kaka Kogwa bwana, Kogwa bwana.
Jambo la pili,
Wewe wanakwenda kufanya show zake bure, wanamsupport bure. Wewe unasema hamna mantiki hapa Kogwa, vipi bwana?
blaza, siku zote msiba wa mwenye hela ni sherehe. Msiba wa mwenye hela ni sherehe. Usije ukaniambia Billnass au wote kina Darasa kwenda kuperform kwenye show za Diamond wanaenda bure. Sawa, hata kama hawalipwi, umeelewa? Ukikaa na maua mazuri yanaonukia na utanukia, umeelewa eh? Kwa hiyo kupata tu ile, ujue kwanza lazima ufahamu ile sio support blaza. That is an opportunity. Diamond akikupa stage ambayo anapanda yeye kwa siku hiyo is an opportunity bro. Umeelewa? Lazima tujue, lazima muda mwingine tukubali kwamba classes katika jamii zetu haziepukiki.
Sasa
Kiwango alichofikia Diamond Platnumz, sawa? Kiwango, hatua aliyopiga Diamond Platnumz, umeelewa?
mimi bado napingana na wewe Kogwa, haiwezekani kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Unapozungumzia klasi, unapozungumzia ukubwa, unapozungumzia level ya usanii au star hapa Tanzania, sawa? Darasa pamoja na Bill Nenga au Billnass, hawa ni wasanii wakubwa.
Mimi sikatai.
Hawahitaji support kwamba kusema kwamba waende kwenye platform za Diamond Platnumz ndio waweze kusema kwamba wanaweza kupata support kule, waweze kuendelea kuwa kubwa zaidi. Hakuna.
Mimi najaribu kuongelea issue ya uhalisia bro. Sawa? Kama tunabaki kwenye ushabiki tubakini kwenye ushabiki. Lakini hao wote uliowasema kupata stage ambayo anaitumia Diamond kwa sasa hivi is an opportunity. Is an opportunity. Diamond anaangaliwa, sawa?
Sasa nafasi gani?
Diamond kwanza sidhani wewe Diamond anaweza akaenda kaperform vitu vya kwenye chuo chuo blaza. Diamond yuko ashavuka.
Kaka, sijazungumza kuperform katika show za chuo.
Sijazungumza kuperform katika show ya Darasa iliyofanyika jana. Hizo show zote mbili zimefanyika jana. Nazungumza support ambayo ili kwenda, yani kwamba kuifanya support hiyo sio lazima pesa, support ni
Which kind of support ambayo unahitaji? Na sio lazima Diamond awepo. Kama Wasafi ipo, Wasafi imeshiriki kwenye hiyo show, haijashiriki. Tungetafuta.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja Kogo. Mimi ninachozungumza support, sawa? Yeye kama yeye, achana na media, sawa? Anaweza kupost, angeweza kuposti posters ambayo inaelezea kwamba kutakuwa na show ya Darasa sehemu fulani, kutakuwa na show ya Bill Nenga sehemu fulani. Ana Diamond Platnumz, ana nini Wasafi Gallery, ana gallery yake ambayo pengine si lazima aposti kwenye akaunti yake binafsi.
Sasa hiyo ndio shida, hiyo ndio shida ambayo Watanzania mnatakiwa mtambue.
Lakini mbona hajaposti?
Akaunti ya Diamond Platnumz, sawa, ipo kibiashara. Umenielewa bwana? Chochote atakachoposti pale ni zaidi ya tangazo blaza, sawa? Diamond anafuatiliwa na watu zaidi ya milioni 6 kwa siku. Umeelewa? So far kama ukisema kila show ya msanii Diamond awe anaiposti, just imagine hiyo itakuwa ni profile. Yeye mwenyewe ukiangalia hata yeye mwenyewe tu kwenye Instagram yake, page yake, sawa bwana. Ukiangalia vizuri, hata yeye mwenyewe kujiposti posti ovyo hawezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ushaelewa maana yake? Ajiposti ovyo kwa sababu yeye ni hadimu. Diamond hawezi kutembelea gari ambayo iko untinted. Sawa? Gari ambayo liko wazi.
Like
Yeye picha yake Diamond kuposti tu. Sawa? Yaani kuposti tu picha yake ni pesa, picha yake ni dili. Kwa hiyo lazima kuna muda kuwe na mipaka. Account hizi hazitakiwi kuchafuka chafuka ovyo. Kidogo tu umeposti, kidogo tu umeposti, mpaka yeye mwenyewe akija watu wakitaka kuangalia page yake hawamuoni bwana. Mimi hapo Mwijaku namkataa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja bana. Kuna hii hapa Wasafi, WCB Wasafi. Hii ni gallery. Sawa bwana. Hii inatumika kuposti posti za Wasafi ambazo ni za wasanii wa Wasafi, lakini pia vile vile unaweza kuposti hata kuwasupport watu wengine tofauti. Sawa? Sana sana ni wasanii wa nani. Umeona kuna shows mbalimbali ambazo za kina Diamond, umeelewa eh? Kuna show mbalimbali huwa wanaposti huku achana, kwa sababu wanaogopa, labda pengine sio kuogopa, manake wanataka kuweka vitu tofauti kwamba kuna ile unapozungumzia Diamond Platnumz official account ya Instagram hawezi ndio na kweli haposti kila kitu kwa sababu huwa anaiweka account yake na kwa safi kwa biashara, lakini why not asiposti hata kwenye Insta story? Kwa sababu mimi najuaga kwamba support nyingine huaga kwenye Insta story, kwa sababu Insta story zinatoka. Sawa? Kwa nini asiposti show ya kina Bill Nenga? Kwamba anaweza kuposti vitu vingine ambavyo hastahili kuposti katika nani hapa kwenye posti za kawaida, eh? Kwa nini asiposti kwenye Insta story? Wewe unakataliana na mimi, unakataliana na mimi.
Mswahilina hapo mimi nitatofautiana na wewe, nitatofautiana na Mwijaku, nitatofautiana na wengine wote. Sawa bwana? Kwa sababu kwanza kusapoti ni hiari ya mtu. Sawa?
Sasa mbona wao hiari yao wanamsupport yeye? Why not giving back?
Si ridhaa ya mtu. Kusapoti ni hiari na ridhaa ya mtu. Sawa? Kama hana hiari hiyo, sawa? Diamond ana vitu vingi jamani. Hemu mwacheni huyu jamaa apumzike. Sasa hivi kwanza yuko on stress. Umeelewa? Yaani muda mwingine mnaweza mkawa mnamlaumu.
Atajua mwenyewe na stress zake huko Ngorongoro.
Umeelewa bwana?
Sisi tulikuwa tunajaribu kukupa hiki ambacho tunakiona ama tumekiona kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku, lakini pia vile vile show ya jana ilikuwa hot sana. Mimi naitwa Mswahili na bwana, hii ni AfroMedia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.